Mtu kukatwa mikono ni kitu mbaya sana. Yes. Hata sijui mjukuu wangu ako wapi sahi.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys manze, finally baba ya Lilian ametoka ushago amefika manze. But sasa tushampeleka hosi, ameona Lilian venye yako. So tuko na hoja tukuja hapa hivi, unajua huko pia hawataturuhusu kushoot penye tulishoot ile siku, so tuko na hoja tutafute place tukuje tuongee naye kidogo, alafu tusikie mambo itakuwa namna gani. So tuko pia na sister Lilian hapa hivi. Yeah. So ukoaje?
Niko poa.
Uko poa?
Yes.
Uko fiti?
Niko poa pia.
Yeah. So hapo umeona kila kitu venye ili happen. So unajua siwezi chukua hatua yoyote bila kukujulisha, si ndio?
Ni ukweli.
So ndio maana nimekuita ukuje, ya ndio tuone mambo itakuwa namna gani.
Nashukuru. Msafiree. Nimekasirika mbaya sana, yaani mbaya mbaya sana. Nimekasirika sana. Ni juzi tu nilikuwa hapa kuongea mambo ya hawa wawili, mambo ya kurudisha mali. Nikakataa ya kwamba hiyo mali haiwezi fanya nini, haiwezi rudi. Lakini nakumbuka yule mama akisema ya kwamba msiporudisha hiyo mali kuna kitu nitawafanyia. Na niliwapatia woni. Chochote kitakachotokezea, chochote kitakachomfanyia ya mtoto wangu au mimi, be a witness. Ulikuwa witness. Angalia sasa. Nimesafiri kutoka nyumbani leo asubuhi, nimefika hapa. Ndio tumetembea na wewe, nimefika hospitali, kaangalia mtoto wangu, nimeenda polisi nikaandika statement, lakini vile nimeona wananipeleka hivi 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 hivi, sio vizuri, na mtoto wangu anaendelea kuteseka pale. So kwa hivyo ile kitu nataka sasa, nataka unitafutie daktari ili niweze kuona vile nitafanya. Yes.
Yeah, so umeona na sasa venye ulienda polisi walikuambia aje?
Unajua mambo ya polisi wako na story mob na pia huwa wanatakanga pesa, waonge pesa ndio waweze kufanya nini kazi. Sinajua mimi nilikuwa askari, hizo vitu najua. Yes. So kwa hivyo ni statement peke yake nilienda kuandikisha kuthibitisha ya kwamba mtoto wangu alifanya nini, alifanyiwa mambo na vitu zake ziliibiwa. Yes, yangu nilikuwa nataka tu statement peke yake. Lakini vile wananipeleka wanipeleki vizuri. Sasa nataka unitafutie daktari mahali anapatikana. Daktari nifanyie chambo ili hao watu washikwe, alafu nione vile we. Anyway, hivyo.
Dadi nataka hivyo juu amehangaisha sistangu sana. Kwanza hali yenye tulimpata. Alikuwa kwa hali mbaya sana. So dadi tafuta jambo. Tafuta huyo daktari. Aweze kufanya jambo ili hao watu warudishe vitu za Lilian na waweze kulipia kwa chenye walifanya. Juu niko na mauchungu sana, sistangu anaumia huko hosi. Kwanza aliumizwa sana. Kwanza mkono yake kwa mifupa iliweza kucrack. Na inahitaji
Kwanza unaona hiyo bili ya hospitali vile iko kubwa sana, na sina pesa sahi. Pesa zangu za retire yote huyu mdogo wako amechukua shuleni. Campus amechukua pesa mingi sana na sina pesa sahi. Yes. So kwa hivyo nataka watu washikwe kwanza, wafike hapa nijue ni akina nani walifanya, ni akina nani walituma hawa vijana wakuje kufanya hayo mambo. Yes.
Sawa basi. So mimi nilikuonyesha video uliona venye alikuwa ameumia mkono.
Ya, niliona ameumia sana. Najua. Mtu kukatwa mikono ni kitu mbaya sana. Yes. Hata sijui mjukuu wangu ako wapi sahi. Yes.
Mjukuu wako wako kwa nini jirani?
uko kwa jirani yake. Grace.
Ako kwa jirani yake.
Si unamjua?
Kwanza nataka huyu msichana huyu wanaita maid.
Namjua.
Nataka nijue mahali yako.
Alikuwa amesema amempea sijui ni leave akatravel kwenda ushago kidogo huyo maid. So sielewi, but tutachunguza tujue kila kitu.
Yes, tuchunguze na yeye. Pengine wanaweza shirikiana na vijana. Yes.
Sasa haina shida, tutachunguza tujue kila kitu. Na sasa unajua pia huyo mtoto angekuja kukaa na huyu OC juu huyu ndiye analinda Lilian OC. So umepata huyu ndiye anamlinda huko, so mtoto ako kwa jirani na mtoto ako sawa.
Ni sawa, nataka niende na yeye nyumbani.
Nataka kuwa na mtoto?
Yes, nataka niende na yeye nyumbani until mamaka amekuwa vizuri ndiye aweze kurudi na yeye.
Oh. Sawa, tutakupeleka huko basi, alafu utaenda umchukue nyumbani.
Yes.
Yeah.
Sawa, anasumbua mdogo wake saizi angekuwa anafanya mtihani. Sasa anakuja kulinda yeye hospitali hapa. Yeah. Hao watu nataka washikwe saa hii.
So tutatafuta daktari kwanza Atuambie ni kina nani.
Daktari ashikwe.
Alafu pia atajua venye anafanya tuwajue, then utaongea na wao warudishe hizo vitu.
Nataka saa hii.
Oh, unataka saa hii saa hii?
Saa hii, saa hii nataka daktari saa hii. Sababu msichana wangu anaumia bado hospitali. Najua sio vizuri kufanyia mtoto wa mtu kitu ya unyama. Kumkata mikono hata kama ni deni. Mtu anakuja polepole. Wanakaa chini wanaongea, alafu mtu unalipwa. So sio vizuri. Wamefanya vibaya sana. Yes, ile kitu nataka haki ya mtoto wangu ifanye nini? Ifanyike. Yes. Hiyo peke yake ndio nataka, sitaki maneno mingi. Nataka haki ya mtoto wangu ifanyike. Yes.
Sasa haina shida.
Unajua dadi huyu ndo alitusaidia tukaweza kupeleka Lilian hosi.
Yes.
So tunamshukuru sana.
Asante sana Msafiree kwa kazi mzuri umefanya na Mungu akubariki sana kwa hiyo kazi mzuri umefanya. Mimi sina chochote cha kukulipa, lakini Mungu ndiye ako na malipo ya kila mtu. Yes, kama singekuwa karibu, Mungu tayari alikuwa karibu. Si unaona akakutumika, ukafika, sister yake ndio huyo akafika, ukamsaidia kumpeleka hospitali pamoja na jirani. Wote nawashukuru kwa kazi mzuri. Yes.
Sawa. Yeah, so tutafanya hivyo. Umesema mtoto anataka kwenda naye ushago.
Yes, nataka niende na yeye nyumbani. Hata shosho yake nimemwacha akilia sana. Mchukuu wake ako namna gani?
Ulimwambia?
Lazima ningemwambia chu nimesafiri kwenda Nairobi. Unajua wamama si watu wa kuambiwa ha. Unajua ni watu wa kustuka. So nikamwambia nasafiri nyumbani, nasafiri Nairobi. Kuna shamba naenda kuangalia. Ile shamba yangu nilinunua pale Kamuru. Imeleta maneno kidogo. Unajua lazima sio maneno yote tunasambia wamama.
Najua.
Lazima uambie hivi hivi ndio utoke. Yes, ningemwambia hivi angenifuata kutoka nyuma. Lakini nilimwambia nilipofika Nairobi hapa, nilimwambia nilienda kuangalia Lilian alifahamiwa. Yes, akastuka, so akaniambia nataka ukikuja ukuje na mchukuu wangu. Yes, nikuje ukaa na yeye ndio Lilian aweze kupata nafuu ili mtoto aweze kurudi baadaye.
So alafu pia tulienda kwa ile nyumba na daktari tukapata kuna vitu pia zilikuwa zimewekwa hapo kidogo. Daktari pia akasema ile nyumba lile anafaa kuhama hapo. So hafai kwenda huko tena. So sijui kama tutatafuta nyumba ingine. Tutoe hizo vitu.
Tea before niliambia Lilian ile nyumba yangu nilikuwa naishi pale, ahamie pale. Aache kulipa mambo ya rent. Ile nyumba haina mtu, aenda ishi pale.
Yenye ulikuwa unakaa hapa Nairobi before uende ushago.
Yes, ile nilikuwa naishi hapa Joska, aenda ishi pale. So nafikiria alikuwa na hii harakati ya kuhama before, yes, before ame akakuja kufahamiwa.
Alikuwa amepanga.
Chu tulikuwa tumeongea na yeye 2 days later before. Yes. Kwa hivyo alikuwa na harakati ya kuhamahama na kupangapanga vitu zake ili aweze kufanya nini? Kuondoka. Tayari alikuwa amechukua vitu kidogo. So hizo zenye zilikuwa zimepaki nafikiria ndio hao watu walikuja wakachukua hiyo laptop na home theater.
Hiyo home theater pia.
Yes, hata nafikiri uliangalia kwa hiyo nyumba, sio vitu mingi zilikuwa ndani. Ni vitu kidogo sana. Nafikiri hata huyu sister alikuwa njiani ili ndiye aweze kumhamisha na hizo vitu zingine zimebaki. Yes.
So pia yeye amefanya kazi mzuri, unajua venye tulienda usi, yeye ndiye alidonate ya Lilian damu manze.
Yes.
Yeah, so juu alikuwa na bleed sana, so alikuwa anaongezewa damu.
Si unajua niko na watoto wawili peke yake. Yes, Lilian na huyu mdogo wake. Sina watoto wengine. Sasa kama sio yeye, sijui ni saa ngapi ningetoka nyumbani kuja kumpatia damu. So kwa hivyo msichana wangu nakushukuru kwa kazi mzuri ulifanya na wewe pia. Acha Mungu akubariki unapoendelea na masomo. Yes. Mungu akubariki sana. So kwa hivyo ile kitu nataka saa hii, nataka unitafutie daktari. Sitaki kujua ni gharama gani nitatumika kwake. Cha maana nataka akuja niambie anataka nini na nini, ili mtoto wangu aweze kupata haki, hawa watu washikwe. Yes. Sitaki kujua ni nini atawafanyia. Yes. Nataka watu washikwe.
Nataka wajue.
Nataka niwajue na ni nani aliwatuma.
Washikwe.
Yes. Waniambie ni nani aliwatuma ili niweze kudili na huyu mtu.
Sawa, so wacha mimi nitafute daktari, kama atakuwa around nitamwambia akuje, basi muongee naye.
Yes.
Alafu ndio tuone mambo venye itakuwa, si ndio?
Na sitoki hapa. Yes, nangojea. Hata akiwa mahali yako. Yes, gari siko, hata iwe usiku. Yes, atafika. Wewe uniambie ako mahali fulani. Fare mimi natuma akuje. Yes, hata mdogo wake hapa nimemwa amesimama hapa. Aende shule naye pia anataka kuona haki ya sister yake imetendeka. Yes.
Haya sasa, so wacha nimtafute basi tuone venye mambo itakuwa. Juu unajua pia nilikuwa nataka kufanya hii kitu hivi, but sasa unajua lazima ningekuinvolve wewe ndio mzazi, si ndio? Na ujue kila kitu yenye tunafanya, si ndio? Yeah.
Yes.
Yeah. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Wacha nitafute daktari bana, alafu tuone mambo itakuwa namna gani. Yeah, masana tuzidi kuombea Lilian. Yeah, we hope for the best. Quick recovery to her manze. Yeah.